Asante, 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 asante. Munaniona? Athoni mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Muniangalie, mimi ni mwadhore wenu. Munaniangalia sasa. Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, wa viongozi wa hapa Makueni na Ukambani na wananchi wa hapa Makueni. Yangu leo yatakuwa machache kwa sababu tumekuja kisiasa. Si tumekuja siasa? Hapo kinara wenu amesema mimi nauwania kiti cha urais kupitia ODM. Yaani mkiniona namna hii, mimi siogopi mtu. Siogopi mtu. Na vile kiongozi wenu amesema ni kweli. 2017 nilikuwa na shida kubwa. Mnataka kusikia? Ama mnataka niregerege namna hii? Niseme ukweli ama? Haya. 2017, kwa sababu Kalonzo ni rafiki yangu wa zamani sana. Ni rafiki yangu na Muthoniwa. Nilimbembeleza. Nilimbembeleza. Akasema sawa, hiyo catwalk ya Uhuru Park atatembea. Tuliona akitembea? Mlimuona akitembea? Wakiwa na Weta, wakiwa na Isaac Ruto na ma-DVD, wakaunga mkono rafiki yetu Raila Amolo Odinga. Wapigie makofi. Si tulifaulu? Si Supreme Court ilisema tulifaulu? Wakati wa handshake uliona hawa na ule mjamaa wangu, ama alienda peke yake? Sio, ni usaliti? Ni usaliti? Ni usaliti? Ni usaliti? Sasa mliona mimi karibu kuuawa wakati huo. Walivamia nyumba yangu, walivunja na bibi yangu ya Yatta. Hapo nilisema nyinyi wanawake wa Wakamba, msichezee wamama wa Wakamba. Hapo ndio nilijua niko na mama nyumbani. Analinda visa, alilinda nyuma yangu. Ai, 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 ai. Ai, mumebarikiwa, mumebarikiwa. Hiyo kifo ni kwa sababu sikuwa naunga mkono Mkikuyu wangu. Na mshike, sikuwa naunga mkono Mkikuyu mwenzangu. Mpaka saa hii napigwa hiyo teke. Lakini hiyo teke sasa iko na teke ile ya handshake. Yaani rafiki yangu wa zamani ambao hata sisi tulikuwa na kufa kwa ajili yake, amekuwa mtu ya kusaliti hata mimi. Hata mimi. Hata mimi. Na sidhani hata sio. Mwakumbuka msichana alikufa anaitwa Baby Pendo. Baby Pendo, mwakumbuka? Na risasi. Alisaliti yeye. Kwa sababu Baby Pendo hata wazazi wao hawajaona hiyo serikali ya handshake ikifika huko. Sio ni usaliti? Tuko na majina 82 names, na mshike vizuri, ambao walikufa wakati huo kwa ajili ya risasi za polisi. Umeshasikia mahali ambao wamepewa kitu kidogo na serikali? Umeshasikia? Sio ni usaliti? Ni si usaliti? Isitoshe, hata dada yake Ruth Odinga Alikamatwa wakati huo kwa ajili ya incitement. Yeye mpaka saa hii yuko kotini, yuko kotini. No, na si mchezo. Yuko wapi? Hiyo ndio usaliti yenyewe. Na Miguna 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 Miguna, mulimuona alisema hata kama yeye mtu wa mwisho, mtu wa mwisho, hiyo kuapishwa ya Raila Amolo Odinga yeye ndio atafanya, yeye ni wakili, akafanya. Wengine walitoroka, akafanya. Leo yuko wapi? Yuko wapi? Anaambiwa you are not a Kenyan, you are not a. Hii usaliti hatuwezi kubali, hatuwezi kubali tena. Nimeshikanisha watu zamani na leo nataka kusema hivi, rafiki yangu Stephen Kalonzo Musyoka na Adhonia kwa musikubali tena kusalitiwa. Wale watu ambao wanaambia nyinyi muingie Azimio ni wasaliti, wasaliti, wasaliti. Huku kwetu Mount Kenya wanasema hapa tuko tunaambiwa kuna farasi mbili, na hii farasi mbili tunaona ai, hii tunaona shaitani yuko kwa hawa wawili, yuko kwa hawa wawili. Tuonyeshe njia ingine, tuonyeshe nini? Na mimi natofautiana na viongozi ambao wamezungumza hapa. Mambo ya kiti ya urais si kupatiwa, si kuachiliwa, ni kupigania, ni kupiga. Mukiona kinara wenu akikaribia hiyo Azimio, mujue sasa ameanza kusalitiwa. Mumeshika hapo? Ameanza nini? Na mimi ndio mtu wa formula. Na kwa hii nchi sidhani kuna mtu kama mimi, hakuna. Uchaguzi huu unakuja, musidanganywe na mtu. Huyo mtu ambao mumempatia kura mara mbili, mara mbili, hawezi toboa, hawezi toboa, hawezi toboa, hawezi. Anadanganywa usiku na mchana, hawezi toboa, hawezi toboa. Ndio nasema hata nikiwa huku kwa ODM, huyu hatapita. Sasa ni wakati wake wa kusema hivyo, aseme niko na historia, na hiyo historia ni ndefu na ni nzuri. Yeye amepigania demokrasia ya hii nchi, si ndio? Amefanya second liberation. Kuna mwingine kama yeye? Si alifungwa na Moi miaka mingi sana. Amepigania demokrasia ambayo sisi hapa tuna enjoy. Yeye ni mshujaa, ni shujaa wa second liberation, si ndio? Na tumpigie makofi, hiyo ni legacy yake, na hakuna mtu atachukua hiyo. Wakati wake sasa wa miaka amekaribia, sijui karibia amefika huku. Sasa ni ku safeguard legacy yake, hawezi kutengeneza ingine, hawezi nini kutengeneza ingine ati atakuwa rais. Hapana, asafeguard ile ambao amepatiwa na Mungu na ametufanyia kazi, si ndio? Ametufanyia kazi, tumshauri, si imetosha? Mnakubali imetosha? Sasa ni wakati wa wengine. Na jana Kitui nilisema hivi, na mshike hii historia. Miaka 60, miaka 60 Kuna famili mbili ambao wamekuwa kwa ballot wa kiti ya rais. Famili mbili. 1963 Jomo Kenyatta, ushike hii. Alafu hatukuwa na rais, uchaguzi wa rais tena mpaka 1992. 1992 Jaramogi Oginga Odinga. Haya, 1997 mwana wake, mtoto wake Raila Amolo Odinga. Haya, tuendelee. 2002 mtoto wa Jomo Kenyatta Uhuru Muigai Kenyatta, wakipigania na Kibaki. Si sasa unaona eh? Haya, 207. 207 nyinyi mlisema hapana, mtapita katikati. Lakini 207 mliona mwanawe Jaramogi Oginga Raila Amolo Odinga kwa ballot. Haya, tuendelee. 2013 Uhuru Muigai Kenyatta na nani mwingine? Raila Amolo Odinga. Haya, 2017 Uhuru Muigai Kenyatta na nyinyi mkashika Raila Amolo Odinga. Haya, ya. Sasa 2022, no, ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo. Sasa 2022, ngoja kidogo. 2022 Uhuru Kenyatta yuko na nani? Na nani yuko na Azimio? Sasa famili mbili wameshikana kwa debe moja, kwa debe, si tuwafagie, tuwafagie, tufagie hiyo debe, tufagie hiyo debe, tufagie kabisa, watuondokee, watupatie ruhusa. Hii ni uchaguzi wenu nyinyi wananchi, si ya mwingine. Na hapo ndio nasema tukiwa na Kalonzo, unajua tukisimama namna hii, angalia vile tunang'ara, angalia vile tunang'ara pamoja, eh? Nasema hivi, hapa hapa hapa, ukiona Mount Kenya hapa na Ukambani hapa, unajua unafanya hesabu, si unafanya hesabu? Na unajua wakati wa Mamoni Wakamba tu walisaidia Wakikuyu, si ndio? Na Wamasai kidogo. Tukishikana, kwa sababu hii ni ukombozi wenu wananchi, uchaguzi wenu. Hapa hapa hapa, si wanasema kufika ile kiwango ni 50 plus 1. Hapa hapa tuko na 46%. Tuko na nini? Sasa hiyo ingine unasema hatuwezi kupata kwingine. Hiyo ni 4% plus 1. Tunaweza pata? Humu tupigie makofi.
Thank you.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you. Basi